Hii meli itakuwa na madaraja 6 itakapokamilika, ambayo kwa jumla itakuwa na uwezo kubeba abiria 1200. Na madaraja hayo kutakuwa na daraja la hadhi ya juu kabisa ambalo tutaliita VVIP. Hili daraja litakuwa linabeba abiria wawili tu, yaani kwa maana kama couples basi couples mbili, mke na mme, mke na mme, wawili tu. Na tunaposema VVIP, hayo madaraja ni ya viongozi wakubwa wa kitaifa au viongozi wengine wakubwa wa kitaifa wa nchi nyingine watakaopata kibali cha kusafiri na hiyo meli, kwa sababu itakuwa sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya viongozi hao. Lakini kutakuwa na VIP ambalo ni daraja la watu mashuhuri. Hilo litakuwa na uwezo wa kubeba watu wanne, hilo daraja. Kwa maana hiyo kutakuwa na vyumba vinne, kama couples ni 4, kama watu ni 8. Lakini tutakuwa na daraja la kwanza ambalo litakuwa na uwezo kubeba watu 60. Sasa hayo madaraja matatu ya mwanzo ni kwa kweli ni madaraja ya hadhi ya juu sana. Alafu kutakuwa na daraja la biashara ambalo ni business, kutakuwa na uwezo wa kubeba abiria 100, kwa maana itakuwa ni pia sehemu ya kulala, ni vyumba hivi. Lakini tutakuwa na daraja la pili ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 200, na daraja la economy au la uchumi ambalo litakuwa na uwezo wa kubeba watu 834. Mheshimiwa mgeni rasmi, daraja la uchumi tunaozungumza sio third part, sio third class kama inavyozoeleka kuzungumza. Ndio maana tunaita daraja la uchumi, yani economy. Yaani itakuwa na hadhi ya kisasa na itakuwa wasafiri watasafiri kwa starehe na raha sana. Sio ile third class ambayo watu wanaifikiria kichwani. Ni daraja la uchumi ambalo watu watakuwa wanakaa, lakini wanakaa very very comfortably, kwa starehe sana. Kwa hiyo ni meli ambayo tulichofikiria iwe ni meli ya biashara, lakini iwe pia ni meli ya watu kufanya utalii, lakini pia iwe meli ya honeymooners, watu wote wa shughuli zote za shida na raha waweze kusafiri na hii meli bila vikwazo vyovyote. Hiyo ndiyo hazma hasa ya ujenzi wa meli hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndani ya meli hii kutakuwa na elevator ambayo ni lift kwa lugha ya kirahisi, kwa ajili ya abiria wote ambao wana changamoto ya kupanda ngazi, lakini pia wagonjwa. Hiyo elevator itakuwa na uwezo wa kubeba watu 20 kwa wakati mmoja bila tatizo lolote. Lakini tumefikiria pia safari kama kwenda Port Bell yaweza kuchukua masaa 10 hii meli kufika, yaweza kuwachosha watu. Kwa hiyo kuna restaurants za kisasa, migahawa, lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweka sehemu ya kucheza mziki. Kwa hiyo waweza kwenda njia nzima ukiwa unacheza mziki kama unataka kwenda kulala chumbani kwako. Na bendi, live band inaweza zikapigwa humo ndani ya meli. Hivi kwa nini serikali inatupa raha na sisi tutake shida? Hatuna haja ya kupata shida wakati miundombinu hiyo ya kustarehe tunayo pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii meli itakuwa na sehemu ya hospitali kama dispensary, sorry, kama dispensary ambayo itakuwa inahudumia wagonjwa na pia sehemu ambazo pia watakuwa wanakaa wasafiri ambao ni mama wajawazito. Kwa hiyo ni meli ambayo imeangalia Watanzania wa hadhi zote na hali zote. Nishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa maono haya makubwa ambayo leo yametimia kwa asilimia kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwa kifupi kwamba hii meli kwa hatua iliyofikia ni tuseme tu imekwisha. Kwa hiyo sisi tunasubiri Siku rasmi baada ya kukabidhiwa na wakandarasi ili tuweze kufanya utaratibu wa kuianzisha safari baada ya miezi hiyo 6 kama nilivyosema. Urefu wa hii meli kutoka mwanzo huku mpaka mwisho kule ni mita 92.6. Na napenda niseme mfano na nirudie mara kwa mara ili watu waelewe mita 92.6 ni urefu gani. Uwanja wa kawaida wa mpira wa miguu una mita 100. Sasa ule uwanja wa mpira wa miguu utoe mita 7.4 ndio urefu wa hii meli kutoka mwanzo mpaka kule mwisho. Lakini pia kimo chake, yani kwenda juu kwake ni mita 20 kutoka chini kule ambako tunaona kulikuwa na rangi nyekundu mpaka mwisho kwenye bridge ni mita 20. Lakini eneo lio kama unaona ambalo linaelea ndani ya maji sasa hivi ambalo linaonekana ni mita 20 toa 3, mita 17, ambayo ni roughly gorofa 5, 4 mpaka 5, kwa sababu 4 kasoro 5 kasorobo. Kwa hiyo ni gorofa 5 kwa mahesabu ya kawaida. Kwa hiyo lakini urefu wote ni mita 20. Lakini upana wakati imegeukia huku ile sehemu imeandikwa Mwanza Port ndio bandari ya usajili ina mita 17. Na kama nilivyosema itakapokamilika itakuwa na uzito wa tani 3500. Sasa vipimo vyote hivi vinasubutu tuseme baada ya kufanya utafiti kwenye ziwa hili, na sio kwenye ziwa hili tu, lakini kwenye maziwa makuu yote, na sio ya Tanzania tu, ya Afrika. Mheshimiwa Naibu Waziri, nathubutu kusema kwamba hii ndiyo meli kubwa kuliko zote inayoelea katika maziwa makuu ya ukanda huu wa maziwa makuu. Hakuna meli nyingine yenye ukubwa huu niliozungumza. Hii ndiyo meli kubwa kuliko zote katika ukanda wa maziwa makuu, na ni meli kama nilivyosema kubwa kuliko zote zilizoelea sasa hivi tunapozungumza, zinazoelea kwenye maji katika mito na maziwa Afrika ya Mashariki na Kati. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hatua hii tuliofika, naomba nichukue nafasi hii kwa ruhusa yako kuwashukuru wachache waliofanikisha zoezi hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa sana aliyoifanya kuhakikisha tumefika hatua hii. Kama walivyosema wengine, na naomba ingie kwenye kumbukumbu, hii meli wakati serikali ya awamu ya sita inaingia madarakani ilikuwa imefikia asilimia 45 na sasa tumefikia asilimia 82. Lakini kama ninavyosema, ukiangalia mtiririko wa fedha ambazo zimetolewa kwa kipindi hichi cha miezi 24 mpaka miezi 22 mpaka sasa hivi ambapo serikali ya awamu ya sita imekuwa madarakani, mpaka sasa hivi zimetolewa bilioni 93 kama ninavyosema, ambayo ni asilimia 88. Na ukiangalia mtiririko, pesa nyingi zilikuwa zinatakiwa kipindi hichi kutoka asilimia 45 mpaka 82. Kwa hiyo fedha nyingi zaidi imetolewa kipindi hichi ambacho Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ni mashuhuda wa ile kauli mbiu ambayo Mheshimiwa Rais anaisema ya kazi iendelee. Kazi imekuwa ikiendelea kwa kasi sana katika meli hii.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.